Refresh.
Now let's step in moja kwa moja kutoka hapa Tanzania tulichokuandalia leo katika Refresh. Tupo na exclusive interview and this time around tupo na Zuchu, and kama utakuwa hii taarifa hauna, then I don't know utakuwa unaishi wapi, but habari ya mjini iliyopo, Zuchu anarudi nyumbani Zanzibar katika Zuchu Homecoming ambayo inaenda kufanyika tarehe 21 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2021. Sasa walimwengu wanahoji kwamba kwa nini katika hii list aliyotaja wasanii ambao watamsindikiza, ambapo yupo Jux, yupo Lulu Diva, Gigy Money, Dulla Makabila, Khadija Kopa na wengine wengi ambao wapo katika hii list, ila jina la Maua Sama or Nandy halijaonekana.
Nadhani wengine ni schedule zao lakini so far mi niliachia team maalum ndo walikuwa wana approach wasanii. Wasanii wachache sana mi nilio approach mwenyewe. Kwa mfano kama Maua, Maua nilimpigia mimi mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya Maua atakuwa na kazi, understand? Na sio peke yake, na niseme niwashukuru wasanii wamenipokea vizuri sana. Ni wengi wao walikuwa na response nzuri, hata kwa timu ilikuwa ikiwapigia simu. Yani wana respond haraka sana. Hatujapata nao shida. Kwa hiyo niwashukuru sana wasanii wenzangu wote ambao wameweza kufanikiwa kuwepo. Wasanii wengi ambao walitaka kuwepo, wengi wana kazi siku hiyo. Wengi, yani wengi sana, I'm telling you, na wengi wamenipokea vizuri sana. Kwa hiyo inshallah pengine next time naweza tukawa na wote, you never know.
Maandalizi yake yamekubeba kiasi gani na yanakuweka kwenye hali fulani ya bwana kijoto joto wanasema?
Nikikuelezea mausiku mangapi sijalala kwa hofu tu, unaweza usiniamini, lakini jana usiku wenyewe sijalala. Nimelala, nimepata usingizi mchache kuanzia saa 10 hivi. Lakini niseme ni moja kati ya changamoto. Mimi nimechoka kuwa wa kawaida kila siku. Hatua zangu za numbers nataka pia ziende kwenye ukubwa ambao nautazamia mimi. Wanasema kuota sio dhambi. Mi hata investment iliyofanyika ilianzia kwenye ndoto yangu ya kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo hii inaenda kupiga hatua nyingine. Pressure ninayo kubwa sana kwa sababu hii show ni kubwa ya ukubwa wake. I Am Zuchu pia sikuwa nalala. Kwa hiyo na hii pia ni vile vile tena mara mbili kwa sababu hii ni show ya kwanza naandaa mwenyewe. Mwenyewe kama mwenyewe, umeelewa? Kwa hiyo pressure ni kubwa, mimi mwenyewe ni mwandaaji pamoja na timu yangu, bado unawaza performance. Mpaka sasa hivi dancers wangu wameanza rehearsals wiki 2, lakini mpaka sasa hivi mimi sijaanza hata moja kwa sababu tu zile pirika, niko huku niko kule. Lakini wahakikishie tu licha ya kwamba napitia hivi vyote, siku hiyo show itakuwa ya kipekee.
Lakini pia tunafahamu kwamba Zuchu ana mwaka mmoja katika industry, lakini amekuwa ni msanii ambaye anavunja records mara kwa mara kupitia career yake ya muziki. Baadhi ya rekodi ni kama kupata jumla ya viewers milioni 200 ndani ya mwaka mmoja katika kazi ambazo ameziachia kupitia YouTube channel yake. Lakini pia ni msanii wa kike East Africa mwenye wimbo uliofikisha viewers zaidi ya milioni 40, ila pia yupo kwenye list ya top 10 wasanii wenye subscribers wengi zaidi Tanzania. Lakini pia ni msanii mwenye tuzo nyingi Boomplay, ana jumla ya tuzo 12, ila pia ni msanii wa kwanza wa kike kufikisha streams milioni 1 on Spotify kupitia ngoma yake ya Sukari. Sasa Zuchu amejibu walimwengu wanaosema wasanii wenzie wa kike wanamuonea gere, wanamchukia na kumuonea wivu kutokana na mafanikio yake makubwa aliyoyapata katika muda mfupi.
Mafanikio hayapimwi kwa mzani, na mafanikio hayapimwi kwa kiasi gani mtu unampenda ama humpendi. Mimi naweza nisimpende Rihanna mathalan, lakini katangaza kuwa bilionea. Chuki yangu mimi haiwezi kumstopisha Rihanna kuendelea kupata pesa yake. Tu invest tu kwenye kufanya kazi kwa bidii. Iko tu. Kwa sababu juhudi mwenzake ni kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya juhudi afu aende asikumbukwe kwa ile juhudi yake. Unanielewa? Tulikuwa naye Vanessa Mdee, leo ameondoka, tunaliona pengo lake ni kubwa. Ameacha bonge ya gap, kwa sababu kipindi Vanessa yupo we would still talk like this about her. Tulikuwa tunamuona kwenye stages ambazo hatukutegemea wasichana wa Kitanzania kufika, lakini yeye alifika. Kwa hiyo niseme investment kubwa ni kazi na juhudi tu.
Kwa hiyo yani siwezi kuwaongelea wao wanajisikiaje, lakini mimi siwezi kukaa kusubiria eti da nikifanya hichi kitakuwa kikubwa fulani atachukia. Hiyo sitaweza kusubiria, kwa sababu mafanikio hayapimwi kwa mzani wa kwamba eti nani ametoka wa kwanza au nani ametoka wa mwisho. I think Diamond Platnumz ni msanii ambaye ndo msanii wetu wa namba moja ambaye mwenye mafanikio kuliko msanii yoyote Tanzania. Sio kwamba kabla yake hakukuwepo na watu. You understand? Kabla yake walikuwepo watu na walikuwa wanafanya vitu. Lakini yeye kaja amepitiliza mipaka yote. The sky is not even the limit these days. Unaruhusiwa kupasua anga. Kwa hiyo yani siwezi kusema watakuwa wanajisikiaje, siwezi, yani hicho si kitu ambacho nakiwaza sana kwa kweli. Mimi nafanya kazi zangu kwa juhudi zangu tu.
Wanasema kwamba Diamond kama aliamua kuprove kwamba jamani, mnasema mimi nambeba, mmoja aende mwenyewe sasa, na hatukumuona akijiingiza kwenye kampeni au promotion ya aina yoyote, na still bado akawa top hapo. Unadhani ndicho kilichowafanya kina Lavalava Diamond alivyoacha kuwekeza kwao kwenye namna ya promotion wakapotea, au imekuwaje?
Lavalava hajaacha kuwekezewa. Hakuna msanii ambaye unaona video zinatoka anatoa mwenyewe mfukoni. Yaani uwekezaji wa ofisi upo na uwekezaji wako binafsi kama msanii upo. Yani yeye sidhani kama ana choice ya kubagua kwenye upande wa investment, sidhani, kwa sababu pale tupo wote tuna mikataba. Lakini kwenye upande wa kwenye promotion, nadhani boss na management nzima wanachojaribu kufanya ni kumtengeneza msanii ili aweze kusimama peke yake, kwa sababu ukiwa msanii wa kusimamishwa kila siku ina maana watashindwa kufanya biashara na wewe, yani juu yako, si ndio? Usipokuwa msanii wa kwamba ukifanya kitu chako mwenyewe ukaenda, ina maana hata shows, hata deals hazitoweza kuja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye upande huo, ofisi inamjenga kila mmoja wetu kuweza kujitegemea brand wise, kwamba Zuchu akisema anaachia nyimbo Tanzania nzima au watu wanaomwangalia Zuchu wawe ready kuisubiria nyimbo yake, sio mpaka bosi aseme. Ndio hicho ambacho tunajaribu kutengenezewa.
Anyways, on to the next one. Tuna story nyingine kuhusiana na moja kati ya habari zilizotrend sana hapa katikati kuhusiana na clip iliyovuja tukiwa tunamsikia Don Dada Masha akizungumzia mambo ambayo yako private kidogo kuhusiana na Queen Darleen pamoja na Zuchu. So alichokizungumza katika ile clip ni kuhusiana na mambo ya uchawi, ushirikina ambao unaendelea na kudai kwamba Queen Darleen anafanya masuala ya kishirikina ili Zuchu asiweze kuendelea na nini na vitu kama hivyo. Kuhusiana na swala la Queen Darleen kumwonea wivu Zuchu baada ya kuja Wasafi. Of course tunafahamu Queen Darleen alikuwa ndo msanii pekee wa kike, lakini right now Zuchu yupo, kwa hivyo ni wasanii wawili wa kike.
Tulikuwa tunaenda kwa mganga na mroga Zuchu. Akatae.
Wewe.
Akachinja mbuzi na eti mbuzi paka mbele ya macho yangu. Na akachukua majina yale. Mwanzo Zuchu akataka kutambulisha kipindi kile. Yeye kagoma ile kesho alivaa nguo nyeusi. Darlene akawa analia na anarudi na Dangote.
Wewe.
Wallahi.
And story hizi zimekuwa zikitembea sana na kila mtu akizungumza ya kwake. Hatukuwahi kusikia kutoka kwa yoyote kati ya hawa ambao wametajwa, whether ni Don Masha au ni Queen Darleen, lakini since today tupo na Zuchu, we want to know kwa upande wako, baada ya kusikia hii story ulizipokea vipi, and kama ulipata nafasi ya kuongea na Masha au Queen Darleen, what really went down?
Dada Lynn sijampunguzia kasi, tuko wote, hata kwenye hii show ya Zanzibar naye atakuwepo. Juzi tu alikuwa nyumbani kwangu, tumekaa tumepiga story, tuko vizuri. Naomba mtuache. Mtuache refresh. Yeah, tuko vizuri.
Discussion ilikuwaje baada ya taarifa kuingia mtaani?
Huwezi amini, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia. Unajua sometimes ukiwa msanii, hivi vitu vinakuwa wewe unaweza ukawa unaongelewa afu wewe ndo mtu wa mwisho kujua. Kwa hiyo ndo alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu, akaniambia mdogo wangu kuna maneno haya, nikamwambia acha tu dada yangu, unamjua Masha anapenda kuropoka tu, mwache tu tumsamee, basi maisha yaendelee. Na hata nilivyokutana na Masha kwenye video ya nyumba ndogo, nilimwambia Masha inabidi umuombe msamaha dada Lynn. Unaelewa? Yaani si vizuri, alafu wewe na yeye mlishawahi kuwa marafiki. Sidhani kama mnatakiwa mfikie huku mlipofikia. Na Masha mwenyewe alisema ya mimi nitamtafuta, nimemtafuta, nimemuomba. Dada Lynn mwenyewe labda amekuwa mgumu kwenye kutoa msamaha, lakini namuelewa kwa nini. Unaelewa? Yale maneno yalikuwa mazito, lakini huwezi kusema ugombane na mtu kwa maneno mawili uliyosikia Instagram, utanuniana na industry nzima.
Maana walimwengu wakawa wanaunganisha mafaili, wanasema Zuchu ana Mungu, maana yule mganga na lile benchi tunafahamu ilikuwa benchi muda mrefu WCB. Kwa hiyo yule mganga wa Queen Darleen kama Alikata kamba dakika za mwisho akaacha Zuchu aende mjini sasa.
Amna riski ya pangayo Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kuipangua. Mganga kaumbwa na Mungu. Na Mungu akishasema yes, hakuna wa kupinga.
Lakini Darlene unamwonaje?
Hakuna.
Ana vi element fulani vya kiushishi, vya kiugagula, vya kiuchawi chawi.
Mwacheni dada yangu, mimi nilivyokaa naye kiukweli sijaona. Na yani nikwambie kitu. Unajua ni ndo kama ulivyosema, cha kuambiwa unachanganya na akili zako. Moja katika watu ambao semi moja, timu nzima WCB iliacha kazi ikafanya kazi kipindi mimi natoka. Kila unayemuona ambaye yuko WCB alikuwa anakusanyika pale kwa bosi kuchangia la kwake, ukakimbilia huko. Kwa hiyo yani kuchukulia hayo maneno very serious na kwa ngumu, kwa sababu nimemuona pia kipindi ananihangaikia. Hana hizo elements. Masha. Masha.
So kuna habari nyingine ambayo tulizipata, hizi ni za chini ya carpet kidogo. Miezi miwili nyuma, Zuchu alionekana ni mtu fulani mwenye kujitanda sana, maushungi na nini. Of course kwa haraka haraka mtu huwezi kufikiria kitu chochote, ila kwa habari ambazo tulizipata ni kwamba imetokea hivyo baada ya kufumaniwa na ulipasuliwa and yani ni story nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea kitaani, ukisikiliza, ukiona kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba ulifumaniwa na mkapigana, sijui ulipigwa, sijui ulipasuliwa. I don't know, there's so much going on. Kwa hivyo labda utueleze the reality, what really went down.
Unajua hata refresh nyinyi mtakuja mfungwe.
Hauna kovu. Kovu hauna.
Sina kofi, yeah.
Ongera, ngozi yako nzuri sana.
Asante. Yeah, of course kama unavyoiona.
Maana watu waligonga hapo juu hapo.
Nani aligonga?
Hujaacha alama. Unatumia kipodozi gani?
Natumia mafuta ya nazi tu ya kawaida.
By the way, ngozi yako iko vizuri, yani haiachi kovu.
Asante, asante.
Ilikuwaje tena kushikana tena huku na huku, mpige mpige, mtafute mtafute,
Sijawahi kupigana tangu naingia kwenye career. I think unajua watu kutengeneza story ni kitu cha kawaida. By now nishatengenezewa story nyingi kiasi nikizisikia zingine nacheka tu. Unajua I think watu wakikaa mtaani, kwa sababu kuna mtu mmoja aliniambia kabisa, yeye alikuja ku express feelings zake. Nyinyi wasanii ndio mnatufanya sisi huku mtaani tuna zile tuseme kama shamra shamra kwamba umesikia leo Zuchu. Kwa hiyo hata ukisema umeteleza, ukajikwaa, ukafanyaje, umesikia Zuchu kumbe hajajikwaa. Pale aliwekewa sumu ndo kidole kikavimba. Kwa hiyo it's very normal kwa watu ku create story, but nimeisikia kwanza kwa Mashamsham na sasa hivi wewe bwana Duo obviously lazima uilete ko. No, sijapigwa, sijapigana na mtu. I'm good. Nilianguka, niliteleza kipindi nilichelewa sana kufuturu, ilikuwa Ramadhani, nilikuwa napanda ngazi nikateleza nyumbani kwangu. Yep.
ajali kwenye paji la uso,
Yeah. Yeah.
ile kuanguka paka ukapiga uso chini?
Sikupiga chini, nilijigonga pembeni ya kiwambaza. Kwa sababu nilivyofika chini nilikuwa tayari nishajigonga. Na ilikuwa ni yani kimstari kidogo sana. Yeah, that's it.
Basi faili lilokuwepo ni kwamba Zuchu kakutana na mke wa Kifilipino, sio Kifilipino, sio wa nchi gani huko.
Astaghfirullah.
Bwana, kuna mwanaume huko kimeenda kimerudi.
Maanake sasa kwenye maisha mshahara wanasema Mwarabu. Na mimi nikwambie katika maisha yangu.
Ni hao hao weupe weupe hao. Yaani watu fulani weupe weupe.
Nikwambie kwenye maisha yangu nimewahi kudate mvulana mweupe mmoja tu ambaye ilikuwa unajua vile uchumba cha shule. Huyo tu. Unless otherwise wote ni black people. Na so far sipo kwenye mahusiano for the longest time. Yeah.
Refresh.